Mheshimiwa Naibu Waziri Abdallah Ulega anajibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Mifugo na Uvuvi, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Askofu Josephat Mathias Gwajima, mbunge wa Kawe, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali inaendelea na juhudi za kuimarisha uvuvi wa Bahari Kuu kwa kufufua shirika la uvuvi Tanzania TAFICO ili kuiwezesha nchi kunufaika na rasilimali za uvuvi, hususan zile zilizopo katika ukanda wa uchumi wa Bahari Kuu na bahari ya ndani. Hadi sasa serikali ina mpango wa kununua meli 5 za uvuvi ambazo zitavua katika maji ya kitaifa, Bahari Kuu, pamoja na kutoa leseni kwa meli kubwa zinazomilikiwa na sekta binafsi. Mheshimiwa Spika, serikali ina mpango wa kujenga bandari ya uvuvi katika ukanda wa pwani ya Bahari ya Hindi, ambapo uwepo wa bandari hiyo utawezesha meli za uvuvi zinazovua katika ukanda wa uchumi wa bahari ya Tanzania na Bahari Kuu kutia nanga, kushusha mazao ya uvuvi na kupata huduma mbalimbali zikiwemo mafuta na chakula, ambapo meli hizo zitachangia kutoa ajira kwa wananchi wakiwemo wa jimbo la Kawe. Mheshimiwa Spika, serikali inaendelea kuboresha mazingira na usalama katika fukwe na visiwa vya Bahari ya Hindi ili kuwavutia wawekezaji kuwekeza katika shughuli mbalimbali za michezo katika fukwe na visiwa hivyo.
Mheshimiwa Askofu Gwajima, swali la nyongeza.
Pamoja na majibu mazuri ya serikali, ina maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, kwa kuwa karibu wenyeji wote wa jimbo la Kawe wanajishughulisha na shughuli za uvuvi mdogo mdogo hasa wa mitumbwi, na mara nyingi hutokea ajali hasa wakati wa usiku na kuhatarisha wavuvi wetu. Ni lini sasa serikali italeta boti angalau fiber boti ndogo ndogo kwa ajili ya kuokoa panapotokea madhila ya namna hiyo? Swali la pili, kwa kuwa kata ya Msasani, kata ya Kawe, kata ya Kunduchi, kata ya Mbweni, Mbezi pamoja na Bunju, yote hiyo ni wavuvi wadogo wadogo wanaotumiwa mitumbwi, na mikopo ya halmashauri haiwapi nafasi kwa sababu ina ukomo wa miaka 35. Ni lini sasa serikali itakuwa na mpango maalum wa kuwapa mikopo hawa wavuvi ili kusudi kuboresha uvuvi wao?
Majibu ya maswali hayo mawili, Mheshimiwa Naibu Waziri Mifugo na Uvuvi, Mheshimiwa Abdallah Ulega, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Mifugo na Uvuvi, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Askofu Josephat Gwajima, mbunge wa Kawe, kama ifuatavyo. Jambo la kwanza ni kuhusu usalama wa wavuvi na uokozi pale wanapopata madhira mbalimbali baharini. Mheshimiwa Spika, serikali kwa pamoja, Wizara ya Mifugo na Uvuvi, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kwa kupitia Police Marine, lakini na Wizara ya Ofisi ya Waziri Mkuu, zote zinafanya kazi kwa pamoja, na hivi sasa ninavyozungumza tupo katika mkakati wa kuhakikisha kwamba panapatikana chombo au vyombo ambavyo vitakuwa vikifanya kazi hiyo ya doria, na jambo hili linaratibiwa vyema na Ofisi ya Waziri Mkuu. Kwa hivyo wananchi wa Kawe na wenyewe wamo katika mpango wa namna hiyo. Jambo la pili ni kuhusu mikopo. Mheshimiwa Askofu Gwajima, mbunge wa Kawe, nataka nikuhakikishie kwamba tumejipanga vyema na katika bajeti yetu ya awamu hii 21/22, serikali ya awamu ya sita ya Mama Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan imejipanga vyema. Nataka nikukaribishe kwa ajili ya kuhakikisha vikundi na vijana wa pale Kawe waweze kupata mashine za boti, lakini vile vile waweze kujiunga katika vikundi vitakavyowasaidia kutengeneza vichanja vya ukaushaji wa samaki na hata kutengeneza mashine za kuzalisha barafu wauziane wao wenyewe kwa ajili ya kuondosha tatizo la upotevu wa mazao.
Asante sana. Muda wa maswali umeisha na yenyewe yameisha.
Tunaenda katika hatua nyingine